Biashara. Mwanasheria mkuu wetu wa chama ameniambia wametoka kumwona mwenyekiti wetu gerezani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Lissu na maumivu aliyowahi kupitia, anasema alisikia maumivu ambayo hajawahi kusikia tangu alipozaliwa. Na nyie mnajua Lissu amefanyiwa operation zaidi ya 36, lakini anasema maumivu aliyosikia juzi hajawahi kuyasikia. Akiwa sero na sero imefungwa, hana wa kumuita, hakuna simu, na hali yake mnaijua. Baada ya masaa kadhaa akiwa amezidiwa kabisa, akaona askari mmoja amepita, akagonga pale, ndio yule askari akafungua, wakaenda wakamchoma dawa ya maumivu kwa sababu walikuwa hawapati mishipa yake. Baadaye anasema wamempima, wamesema alikuwa na amweba. Sasa narudia nilichosema, Lissu alikamatwa akiwa mzima. Watanzania wanamtaka Lissu nje akiwa mzima, na akitoka tutalazimika kupima vipimo vyote na chochote kitakachokuwa ndani yake hakitaeleweka. Tunarudia, Lissu alikamatwa akiwa mzima, kwa sababu tusitishane bana. Hapa duniani we were born once, we will die once. Tumezaliwa mara moja na tutakufa mara moja.
Shemeji yetu bwana.